Yes, leo niko hapa kwa ajili ya kukujibu swali moja tu kuhusiana na swala zima la biashara. Tunapotoa semina zetu za biashara, tunaposema kwamba tunatoa wazo la biashara, tunakufundisha namna gani ambavyo unaweza ukaiendesha biashara, tunatoa ushauri wa biashara ambayo unaifanya, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na masuala mazima namna gani ambavyo unaweza ukaiendesha biashara yako kidigitali. Sasa miongoni mwa swali ambalo linajirudia sana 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 kwa watu ni kuwa nifanye biashara gani? Au mwingine anakuja na swali kwamba nina msingi wa milioni 1, nifanye biashara gani kwa siku inidhalishie faida ya kiasi kadhaa? Au mwingine anasema hivi, nikitaka kufanya biashara fulani itanigharimu msingi wa kiasi gani? Sasa leo mimi kama Coach Salma, mtaalamu wa masuala mazima ya biashara, nilikuwa napenda nikupe elimu kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukapata wazo la biashara. Kwa hiyo kabla hatujaenda kuanza kwamba ufanye biashara gani, biashara gani ambayo inaweza ikakulipa, mimi nilikuwa naomba ujiulize kitu kimoja. Wewe una ujuzi gani hapo ulipo? Wewe una ujuzi gani hapo ulipo? Unaweza ukaubadilisha ujuzi wako kuwa biashara. Na baada ya kuwa ushajiuliza kwamba wewe una ujuzi gani, rudi kwa jamii. Jamii ina changamoto gani? Jamii ina matatizo gani? Na matatizo haya yanaweza yakawa ya bidhaa, matatizo haya yanaweza yakawa ya huduma. Na kama kuna matatizo ya bidhaa, je, wewe una ujuzi gani wa kuileta hiyo bidhaa? Na kama kuna matatizo ya huduma, wewe una ujuzi gani wa kutoa hiyo huduma? Ukishawaza hivyo vitu, tayari unaweza ukapata wazo la biashara. Kwa sababu watu wasichokijua, biashara ni kutatua matatizo. Kama hakuna matatizo, maana yake hakuna biashara. Na ndio maana watu wanakwambia matatizo ni fursa. Matatizo ni fursa kwa sababu mtu akiwa na tatizo ukimuondolea, maana yake lazima atakulipa. Sijui tunaelewana hapo? Mtu akiwa na tatizo na ukamuondolea tatizo, mtu huyo atakuwa tayari kukulipa. Sasa kabla hujajiuliza ufanye biashara gani na ya msingi gani, hebu jiulize jamii yako inahitaji nini? Inahitaji huduma gani? Jamii yako inahitaji bidhaa gani? Na ushajua jamii yako inahitaji nini, inahitaji huduma gani au bidhaa gani, jiulize jamii yako hiyo huduma inahitaji kwa kiasi gani? Jamii yako hiyo huduma inahitaji kwa kiasi gani? Au kama bidhaa inahitaji kwa kiasi gani? Ukishajijibu hayo maswali, ukishapata hayo majibu, ni rahisi kwako wewe kujua kwamba ufanye biashara gani, kwa sababu biashara ni huduma na bidhaa. Huduma inahitajika kwa kiasi gani? Bidhaa inahitajika kwa kiasi gani? Ukishajua wingi wa bidhaa, utakupelekea wewe kujua kiasi gani cha msingi ambacho kinahitajika. Na ukishajua wingi wa huduma, utajua kiasi gani ambacho cha investment ambayo unatakiwa iweke ili uweze kutoa hiyo huduma. Na wingi wa wateja au wingi wa uhitaji ndio utakuletea wewe taswira ya faida ambayo unaweza ukaizalisha kutokana na hiyo huduma ambayo unaifanya. Kwa hiyo kabla hujajiuliza ufanye biashara gani, kwa msingi gani na nini na nini na nini, hebu iangalie jamii yako kwamba inahitaji nini. Kwa hiyo jamii yako hapo ulipo, jamii yako sehemu ulipotembelea, jamii yako sehemu tofauti na hapo ulipo, fanya research, wanahitaji nini na nini wewe unaweza ukakitoa, na hapo ndipo utapoanza kupata wazo la biashara na si msingi. Kwa sababu ukianza na msingi kabla hujajua uhitaji, lazima tu unaenda kufeli. Kuna sehemu wanahitaji mafuta ya petroli. Sasa wewe ukikurupuka unaenda kuanzisha sheli kule, uhitaji wake ni mdogo, gharama za uendeshaji wa sheli ni kubwa, hautapata faida. Kwa hiyo before to start a business, anza kufikiria kwamba wanahitaji huduma gani, wanahitaji bidhaa gani, na hapo ndipo itakuwa starting point ya wewe ufanye biashara gani. Na hiyo huduma unayohitaji, je, una uwezo wa kuifanya? Hizo bidhaa wanazozihitaji, je, una uwezo wa kuzileta? Majibu ni machache tu, Na maswali ni machache ambayo yanakuweza wewe kukujibu uweze kufanya biashara gani, kwa sababu inawezekana hapo ulipo kuna huduma ambayo inahitajiwa na wewe unaweza kufanya, ila sasa haujui namna gani ambavyo unaweza ukafanya. Kwa hiyo ukishajua kipi kinahitajika na kwa kiasi gani, ni rahisi hata ukienda kwa mtaalamu wa biashara akakushauri, akakupa experience, akakupa vitu mbalimbali kuhusiana na hiyo huduma aidha unayotaka kufanya au unayotarajia kuifanya. Kwa hiyo lile swali kwamba nifanye biashara gani, kwa msingi gani na kwa kiasi gani, naomba ujipe homework. Watu wanahitaji nini na kwa kiasi gani? Fanya research na wapi, kwa sababu sio kila biashara inaweza ikafanywa katika eneo fulani. Kuna sehemu ambazo huduma hiyo inahitajika, lakini wewe ukienda kuinvest pale hauwezi ukapata faida ambayo unaitarajia. Kwa hiyo fanya research ya wateja, kwa sababu mwisho wa siku business is customer. Hakuna biashara ambayo inaweza ikaendelea kama hakuna wateja. Unaweza ukawa na msingi wa milioni 1, wateja wasiwepo, usiweze kufanya biashara, kwa sababu biashara ni wateja, na wateja ndio wanaoleta faida, na faida ndio inayoleta mwendelezo wa biashara. Kwa hiyo leo nilikuwa napenda nitoe ufafanuzi wa hili. Kwa hiyo tutaendelea na vipindi vingine kuelimishana kuhusiana na masuala mazima ya biashara. Mimi ni Coach Salma hapa, mtaalamu wa masuala mazima ya biashara na digital marketing. Kama unahitaji personal class, unahitaji darasa za kufuata sehemu ulipo, natoa huduma hizo. Unaweza ukanitafuta kwenye namba zangu za simu 0719708034. Na kama unaangalia video hii kupitia peji zangu za Instagram pamoja na Facebook, usiache kunifollow, au kama unaangalia kupitia YouTube channel yangu, basi usiache kusubscribe channel yangu kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya biashara. Tunasema Salma Collection